Bwana, mambo vipi? Karibu katika tetesi za soka barani Afrika, tukiangazia zile tetesi za soka ambazo zinakuwepo kutoka katika vyanzo mbalimbali katika ligi yetu, pia katika ligi mbalimbali katika soka la hapa barani Afrika. Bila shaka uko poa kabisa, ni ukaribishe tuweze kutazama rasmi tetesi za soka. Basi ungana na mimi mwanzo hadi mwisho. Tukianzia na klabu ya Kaizer Chiefs ambayo imekamilisha usajili wa winga kutoka Orlando Pirates Bongani Sam kwa mkataba wa miaka 3 kwenye kipengele cha kuongeza mwaka mmoja. Klabu ya Red Arrows kutoka ligi kuu ya Zambia imemtambulisha kiungo wao wa ushambuliaji raia wa Kongo Diala Manu Bola Lobota. Manu Bola Lobota amejiunga na klabu hiyo kwa mkataba wa mkopo wa msimu mzima akitokea klabu ya Singida Black Stars. Vigogo wa Morocco Wydad wameingia kwenye kinyang'anyiro cha kumsajili beki wa kushoto wa KCCA ambaye sasa ni mchezaji uhuru Mustafa Kiza. Klabu ya soka ya Wydad ni miongoni mwa timu Afrika zilizofuzu kwa kombe la dunia la klabu ya FIFA. Confirmed, klabu ya Kaizer Chiefs imemtambulisha kiungo wao mpya wa ushambuliaji raia wa Uruguay akitokea klabu ya Mamelodi Sundowns Gaston Sirino. Gaston Sirino amejiunga na klabu ya Kaizer Chiefs akiwa mchezaji huru baada ya kandarasi yake kuisha kutoka kwa walikuwa waajiri wake Mamelodi Sundowns. Sirino amesaini mkataba wa miaka 2 kujiunga na klabu hiyo. Basi klabu ya Pamba Jiji imekamilisha usajili wa winga Emmanuel Boateng kutoka klabu ya Bofokwa 5 FC ya Ghana. Winga huyu alitua jijini Dar es Salaam jana kwa kujiunga na kikosi cha Pamba Jiji. Beki Israel Mwenda ameripotiwa kusaini mkataba wa Singida Black Stars ili kumkwepa Shomari Kapombe ambaye alitarajia asingeongezwa mkataba ili yeye ndio abaki. Wanasema hivi, hatukuwa na sababu ya kusajili eneo hilo kwani tayari kulikuwa na Shomari Kapombe na Mwenda, lakini kuna shida imetokea, ndio maana kumefanyika usajili huo wa kijeli ambao pia tunaamini utaongeza nguvu, kilisema chanzo kutoka ndani ya klabu ya Simba. Basi Rulani Mokwena amemfanya Stephane Aziz Ki kuwa mmoja wa walengwa wake wa kwanza wa Wydad Casablanca. Zabuni mbili za maneno zilikataliwa huku Young Africans wakiweka bei ya dola milioni 1 kwa ajili ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Burkina Faso. Kwa mujibu wa mjumbe wa bodi ya klabu ya Simba, Salim Try Again, amesema Mohamed Dewji ametoa pesa bilioni 7 kwa ajili ya usajili wa klabu ya Simba. Aliyekuwa kipa namba 1 wa Simba Aishi Manula hatakuwa sehemu ya kikosi cha timu hiyo msimu ujao baada ya kurudi katika timu yake ya zamani ya Azam. Manula aliyechezea Simba kwa mafanikio amehudumu kwa misimu 7, alitoa klabuni hapo mwezi Agosti mwaka 2017 akitokea Azam. Kocha wa zamani wa Simba Robert Oliveira Robertinho alitangazwa kama kocha mpya wa Simba katika klabu ya Rayon Sports ya Rwanda siku ya jana, siku ambayo ilikuwa ni siku ya Rayon Sports Day, siku ya tarehe 3 mwezi wa 8 2024. Basi Khanyisa Mayo amekamilisha uhamisho wa kwenda Belouizdad kutoka Cape Town City. Alisaini mkataba wa miaka 3 na mabingwa hao wa ligi moja. Esperance de Tunis imefika makubaliano na kiungo wa zamani wa Al Faisal Lal Azun kujiunga na klabu kama mchezaji huru baada ya kuondoka katika klabu ya Al Faisal Saudi Arabia. Amesaini mkataba wa miaka 2 na Esperance de Tunis. Mwisa FC ya nchini Qatar wanakaribia kuinasa saini ya Willy Essomba Onana kutoka katika klabu ya Simba. Dili hili kama litakamilika, Simba itapata kiasi cha dola ambazo ni sawa na dola 100,000, ambapo mchezaji huyu alichukuliwa kwa kiasi cha dola 100,000 pia na atachukuliwa kiasi, klabu ya Simba wakimuuza watamuuza kwa dola 150,000, ila mchezaji huyu alichukuliwa kwa dola 100,000. Kwa hivyo klabu ya Simba itakuwa imepata faida ya zaidi ya dola 50 zaidi ya dola 50,000. Basi Wydad Casablanca ilikuwa imeandaa kiasi cha dola 300,000 kwa ajili ya mchezaji huyo, lakini baadaye wakawa wametupilia mbali. Lakini kwa sasa klabu hiyo ya nchini Katari inayofahamika kama Mwisali FC wapo katika hatua za mwisho kuweza kuinasa saini yake.